Hii ni upande wa wanawake, kiti nambari 215 baina ya geti nambari 18 19, viti vya bluu mstari wa 32, kiti nambari 100, 200, 215 amepata tiketi ya umra. Tunamjuaje? Tayari wasimamizi wetu wapo wanakilinda kile kiti. Tunaomba apunge mkono msimamizi wetu na amshike mkono. Kama ni mwanamke usimshike mkono, chukua jina lake, nambari yake ya simu, anakwenda umra. Takbir! Nahamia upande wa wanaume, upande wa TV, screen kubwa kuliani mwa TV, geti nambari 1, viti vya kijani, mstari wa 32, kiti nambari 1. Aliyekalia kiti nambari 1 huyo naye amepata tiketi ya kwenda umra. Tiketi ya tatu, mtu wa kwanza aliyefungua akaunti leo katika benki ya PBZ, aliyefungua akaunti leo katika mahema ya benki ya PBZ ambaye tayari tumekwisha mpata jina, watu wa PBZ wamekwisha tupatia, anaitwa Musa Nasor Ali. Takbir! Hizi ni tiketi tatu. Kama hilo halitoshi, tuna tiketi 10 za kwenda hija. Takbir! Takbir! Tuna tiketi 10 za kwenda hija, lakini tiketi hizi ni maalum kwa kikundi maalum. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo nyuma kulikuwa na mradi maarufu kama Mr. Kuku. Waliowekeza katika kampuni hiyo kulikuwa na watu wa aina mbili. Kundi la kwanza ni wale wanaotafuta maendeleo. Kundi la pili ni wale waliowekeza kwa nia ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Yametokea ya kutokea, wengi wetu tunafahamu yaliyotokea. Ndoto za mahujaji takriban 80 zimepeperuka. Wako waliopata shock wakafariki, wako waliopata shock wakaparalyze, na wako ambao wanaishi lakini hali zao sio nzuri. Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal amenituma, ameniambia kwa kuwa ndoto zao zimepeperuka, matumaini yao yamekwisha kata tamaa, basi hao leo Al-Hikma Foundation tutawafuta machozi kwa kadri ya uwezo wetu. Tunawapa tiketi 10 za kwenda hija, 5 kwa wanawake na 5 kwa wanaume. Takbir! Kwa kuwa wana grupu lao, wana kikundi chao, watatutafuta, tutakaa na viongozi wao makao makuu ya Al-Hikma Foundation. Baada ya hapo, wao watachagua wanawake 5 ambao ni wanyonge zaidi katika wale waliowekeza katika kampuni ya Mr. Kuku kisha hawakufanikiwa. Na pia upande wa pili watachagua wanaume 5 wanyonge ambao waliwekeza katika mradi wa Mr. Kuku kisha ndoto zao zikapeperuka. Al-Hikma Foundation tunafanya hivyo kuwatoa dhima mashehe zetu ambao waliwahi kuitwa katika ukumbi wa NSSF Ilala na jukwaa la hija wakishirikiana na Mr. Kuku chini ya ugeni rasmi ya almarhum Sheikh Suleiman Amran Kilemile, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi. Mashekhe wakaelezwa mfumo mzima wa kuwekeza, akina Sheikh Taha Suleiman Bane, Allah muhifadhi, Wakatoa majibu kwamba ikiwa mnavyotuambia ndivyo ilivyo, uwekezaji huu hauna matatizo kisheria. Huenda baadhi ya watu waliwekeza baada ya kuona mashekhe tulikuwa mstari wa mbele. Kwa kuwa mashekhe hatuna uwezo mkubwa wa kuwafidia wote, ingawa sio sisi tuliochukua haki zao, haki zao zimepotea katika mikono ya Mr. Kuku. Sitaki kusema yaliyotokea wala kuyarejea. Sisi tutawafuta machozi watu 10, wanawake 5 na wanaume 5, kwa minajili ya wale waliokuwa wahanga wa Mr. Kuku. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwisho kabisa tunaye Abbas Mtemvu, kaka yetu huyo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam. Yuko Mzaramo mwenzangu, kumbi la moto, yuko wapi? Ila yeye hana kisokoro kwinyo, mashallah, mstahiki meya huyo wa jiji. Tunaye DC Mpogolo, rafiki yangu huyo, leo kapiga vitu mashallah, utadhani ni shekhe wa mkoa. Tunaye DC wetu wa Temeke, ndugu yetu Mapunda, ndugu Mpogolo Makunda anakuambia hii ndio TMK wanaume, karibu Temeke. Shughuli kama hii Ilala haiwezi kufanyika, labda uwazime uwanja wa Taifa. Kama uwezo huo unao, tutakuwazima. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanasema siku zote itabakia kumbukumbu. Tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka 2024 itabakia kumbukumbu zaidi kwa ndugu zangu hawa wawili baada ya kuibuka mabingwa, baada ya kuibuka kuwa washindi wa surprise iliyotangazwa na Sheikh Nurdin Kishki, mkurugenzi wa taasisi hii ya Al-Hikma ambayo inaandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani ya kimataifa. Haya ni makala 24 kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo mkono wangu wa kushoto niko naye kakangu ambaye amejishindia tiketi ya kwenda kutekeleza ibada tukufu, ibada ya Haja. Sheikh, salamu alaikum. Kwanza,
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
ulikalia kiti namba gani? Unaitwa nani na furaha yako iko vipi?
Nikilia kiti nambari 1, naitwa Mustafa Ramadhani. Furaha yangu ni kubwa zaidi, yani hata shindwa kuelezea.
Pengine ulitarajia kukalia kiti kile?
Sikutarajia kwamba ya mshindi itakuwa mie, ila nilipofika sikuchagua kiti, nikaenda tu kukaa pale pale.
Kuna uwanja huu wa Benjamin Mkapa una viti vingi, mizunguko, mageti tofauti, lakini mbona pengine ama ni tuseme ni mwito ama ilikuwa ni dua unaiomba Mwenyezi Mungu ameitakabali?
Sikuomba chochote, ila nilipofika tu nilikapanda juu katika kuhangaika hangaika kutafuta viti, mwenzangu ananiambia, mimi nikamwambia naye kaa hapa, yeye akapanda kakaa kwenye ngazi. Na hali ya kuwa viti vingine vilikuwepo bado vipo nafasi. Ni hivyo tu.
Pengine unatokea maeneo gani kakangu? Una miaka mingapi? Unasoma ama umeoa pengine?
Hapana, sijaoa, ila natokea Kigamboni, kusoma sisomi. Ili nipo tu katika ufundi wa VETA, ni nasomea VETA.
Unasomea VETA. Una miaka mingapi?
Na miaka 20.
Pengine nyumbani ulipotoka, ulitoka na nani mpaka kufika uwanjani na hatimaye kutangazwa kuwa wewe ndio mshindi wa tiketi ya kwenda kutekeleza ibada ya Haji?
Nyumbani nilipotoka, nilitoka na rafiki yangu tu. Tumekuja wote, tumeongozana, ndio tumekuja wote.
Pengine mama, baba wapo pia katika mashindano haya?
Mama na baba wote hawakuhudhuria.
Pengine ni makala yako ya ngapi wewe kuhudhuria katika mashindano haya kuhifadhi Qurani?
Kama mwaka wa 4 huu nahudhuria. Ila miaka mingine ya nyuma wanagala mwaka mmoja nilishaga nje tu.
Kutokamana na sababu gani?
Nilichelewa.
Mwaka huu kaamua uje mapema hivyo. Pengine kauli yako kwa taasisi hii Al-Hikma, kwa wadhamini waliodhamini safari yako tukufu ya kwenda kutekeleza ibada ya Umra, una lipi la kuambia?
Mimi nawashukuru sana kwa sababu hii wamejitolea kama ni kuwapa fadhila ndugu zao, kuwatengenezea nafasi ya kwenda nani Umra Maka. Nashukuru sana.
Tulipokaa hapa simu zilikuwa nyingi za kupongezi ama za watu kukuuliza mbona hujarudi nyumbani mapema hivi.
Namba nyingine naona ngeni, ila sijajua baadaye. Sijakuwa za pongezi au kuuliza vipi ni wewe kweli au.
Ulijisikiaje ulipojiona kwenye runinga, ulipotangazwa kuwa mshindi na wenzangu wa Kishki TV wakaja wakathibitisha? Furaha yako kidogo tu kwa ule mtazamaji.
Furaha yangu ilikuwa ni kubwa sana, na sikuamini yani kwamba ndo mimi nilikuwa ndo mshindi wa hiyo bahati. Sikuamini yani, furaha sana.
Kauli yako ya mwisho na lipi la kuambia Waislamu walioandaa mashindano kama haya?
Kauli yangu mimi nawashukuru sana kwa sababu wameandaa mashindano haya, pia ni jambo la msingi kuhifadhi Qur'an. Nawashukuru sana.
Inshallah, na utakapoenda katika nchi tukufu ile usitusahau na sisi Al Haajar, waandishi wote wote waliochangia pakubwa zaidi kuhakikisha haya yamefanikiwa. Nyumbani, salamu zako kwa mama na baba, dua zako ni zipi pengine, ama unatamani wabadilishie tiketi, mama aende wewe ubaki?
Hata siwezi la kuelezea, kama itawezekana sawa, ende tu mama kama inaruhusu.
Asante sana dadangu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwajuma Omari.
Unajua ulikaa siti namba ngapi?
Mimi hata sikujua nimekaa namba ngapi, mdogo wangu ndo aliniambia namba 215.
Pengine ulifika saa ngapi mpaka ukalia kiti na 285?
Nyumbani tuliondoka ilikuwa saa 11. Moja tunatembea mpaka tulifika hapa ilikuwa saa 1.
Pengine ulikuwa kama mtu wa ngapi kuingia?
Tulikuwa wengi maana tulipita kule juu, tulikuwa wengi. Baada ya kufika mule tuka tuna katika kutafuta tafuta viti, wadogo zangu kaniambia tupande kule juu ili tuone vizuri. Basi tukafika tukakaa. Ila neno langu la mwisho nakumbuka nilimwambia mdogo wangu, je, nikiwa mimi? Basi hatukufuatilia tena. Basi baadaye ndo ananiambia ni wewe namba 215.
Pengine nyumbani baba mama wapo?
Mimi mamangu na babangu hapo mkoa, huko nipo kwa shangazi yangu.
Furaha yako iko vipi zaidi kwa shangazi baada ya kuona umeshinda tiketi ya kwenda kutekeleza ibada ya Umra?
Wallahi nimejisikia furaha sana, kwanza sikuamini, yani nilikuwa yani natetemeka, yani nimefurahi sana kwa sababu ndo yani mara yangu ya kwanza kuja hapa kwenye mashindano.
Kauli yako kwa wadhamini walioandaa mashindano haya mpaka ukawa mshindi wa tiketi hizi, una lipi la kuambia?
Mimi naombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri, na
Pengine kwa baba na mama nyumbani mkoani.
pia na nyie naombea dua wazazi wangu.
Asante sana. Ndio kauli za washindi waliojishindia tiketi za kwenda kutekeleza ibada ya Umra baada ya kutangazwa ile surprise na Sheikh Nurdin Kishki wa taasisi hii ya Al-Hikma katika mashindano haya ya makala 24 ambayo yamewashirikisha washiriki 21 kutoka mabara mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali, kila mmoja akijaribu kutafuta tiketi ya kuwa bingwa atakayeondoka na kitita cha shilingi milioni 27 za Kitanzania. Watanzania wameitika baada ya mwito kutolewa na taasisi hii kuwa tarehe 24 ya mwezi huu wa tatu wana jambo lao na ni jambo la Qur'ani. Wenyewe tunasema Qur'ani na watu, na hawa ni miongoni mwao ambao wamekuwa chanzo chema, wamekuwa chanzo chanya zaidi kuonyesha mfano wa kheri kufika katika mashindano kama haya. Niite Mohamed Atibu Abdallah, hii ni Al Haajar TV. Endelea kusubscribe kwa mengi yatakojiri katika ukumbi huu ama katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Qur'an ni kitabu cha ajabu, herufi moja 10 thawabu.